MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Ni audio inayozungumzia hatua tatu na rahisi kabisa za kuweza kuandaa rojorojo ya kunde ambayo inapambana na moyo wenye msongo, stressful heart. Moyo wenye msongo unakuta unafanya kazi katika mazingira ambayo unakuna unashtuka shtuka, moyo unadunda dunda kwa mapigo ya moyo yasiyokuwa na hali ya unomo ya kawaida. Moyo unakuwa unashtuka, unapiga piga ovyo ovyo, mapigo yasiyoeleweka. Hata wewe mwenyewe unaweza ukasikilizia kabisa abnormal heart rate ambayo inakuwa si ya kawaida kabisa. Mdundo wa moyo unadunda katika hali isiyo nzuri. Sasa zipo hatua tatu za kuweza kuiandaa kinywaji ambacho kinarekebisha ule utendaji kazi mzuri kabisa wa moyo wako. Lakini kabla hatujaziangalia hizi hatua tatu, hakikisha uwe na material na uwe na mashine ya kutengenezea kinywaji hiki. Material ambayo unatakiwa nayo yako ya aina nne. Ya kwanza uwe na pinchi, pinch kama pinchi, lakini uwe na matunda ya mpungate, matunda ya mpungate. Ukikosa basi uwe na ndizi, lakini matunda ya mpungate is the best zaidi. Kosa mbadala wake uwe na ndizi. Kiambato kingine uwe na maziwa ya soya ambayo yana kuwepo pia, mbadala wake ni maziwa ya shairi ukikosa ya soya, lakini ya soya very available. Kingine uwe na unga wa vanila. Unga wa vanila uwe nao pia katika hatua za kutengeneza hiki kinywaji chako. Na matokeo ya hii ni kwamba unapotumia huwa inaimarisha moyo ili upambane na msongo katika utendaji kazi wake, utende kazi vizuri, na huwa unaupatia moyo vitamini na madini katika utendaji wake ambao unayahitaji ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unapotumia hiki kinywaji, moyo unafanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki kabisa. Sasa hatua ya kwanza, menya pinch. First stage, menya pinch. Hatua ya kwanza unamenya pinch. Hatua ya pili unachanganya viambato vyote katika blender. Baada ya kumenya pinch, utachukua ndizi zako ambao umeziondolea maganda, utachukua pinchi, utachukua unga wa vanila, utachukua maziwa ya soya, unachanganya kwenye blender. Hatua ya pili hiyo. Very simple. Hatua ya tatu na ya mwisho, unaongeza utamu unaoutaka wewe. Unaweza ukaongeza sukari kidogo, ama ukaongeza asali, ama ukaongeza juisi ya mua, whatever, ili kupata ladha unayoipenda wewe, na sio lazima uongeze hiyo. Usipotaka unaweza ukaacha kuongeza ukatumia katika hali ya uasili wake vizuri. Hizo ni hatua tatu na rahisi kabisa za kuweza kuandaa smoothie inayopambana na kuzuia moyo wenye msongo ama hali ya kuwa utendaji kazi wa moyo unakuwa katika hali ya msongo fulani. Kwa hiyo unakuta mapigo ya moyo yanakaa katika level yake vizuri kabisa. Fuata hatua moja baada ya nyingine kuweza kuitengeneza na itakusaidia na utapata matokeo makubwa zaidi. Kumbuka haya masomo ni kwamba tayari yameshafanyiwa tafiti na hadi kuja kudhihirishwa kwamba kumbe kinywaji hiki kinasaidia kitu hiki.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.